Kubwa humu nchini. Unazungumzia mabingwa mara 20 ambao ni Gor Mahia, unazungumzia mabingwa mara 12 ambao ni AFC Leopards wakimenyana siku ama katika raundi ya 20, ndio mashemeji derby katika raundi ya 27 ya ligi kuu ya soka humu nchini.
Mashemeji Derby. Ndio.
Ukiangalia timu kama vile Gor Mahia kwa sasa wanafukuzia taji lao la 21, wako kwenye kileleni mwa jedwali na alama 57. Ukiangalia pia AFC Leopards wamesuasua, lakini ndani ama tangu mwaka uweze kuanza, mwaka uliopita ni kama waliacha matokeo mabaya mwaka wa 2023.
Saizi wanasema kwa kimombo ni kujiredeem.
Ni kujiredeem ndio, na wameweza kushinda mechi, wameweza kubwagwa kabla wapatane na Gor Mahia, walikuwa wameshindwa mechi moja, kwa hivyo wamepokezwa kichapo cha pili mwaka huu. Na ukiangalia ile bao ambayo waliweza kushindwa nalo dhidi ya Gor Mahia ni bao ambayo iliweza kufungwa na Austin Odhiambo katika dakika ya 25 hivi. Ni bao ambalo pia makosa yaliweza kufanyika ama ule mlinda lango ambaye ni wa AFC Leopards aliweza kufanya tu makosa hivi karibuni, na basi wakaweza kuadhibiwa naye huyu mshambuliaji ama mchezaji wa kiungo cha kati ambaye ni Austin Odhiambo. Kwa sasa baada ya ushindi wa AFC Leopards ama Gor Mahia wanasalia kwenye kileleni mwa jedwali wakizidi kuongoza ile jedwali, wakiwa nyuma ama wale ambao wako nyuma yao ni Kenya Police. Na hakuna nafasi ambapo Kenya Police wanasema chochote kwa soka kinaweza fanyika, lakini sioni kuwa mwisho wa siku Kenya Police inaweza mfikia AFC Leopards kwa sasa, sababu Kenya Police wako na alama 48, alama 11 nyuma ya hawa mabingwa watetezi ambao ni Gor Mahia.
Hamna kulegeza eh?
Na ukizungumzia kati ya mechi zingine kando na Gor Mahia kuweza kumbwaga AFC Leopards, tuliweza kuona Kenya Police wakimchabanga Sofapaka mabao 2-0, Ulinzi ikaweza kupigwa. Ulinzi pia ni mechi ambayo wengi walikuwa wanauliza, je, mbona Ulinzi wanacheza? Na ndio siku ambapo Jenerali alikuwa pia, kulikuwa na ile hafla ya mazishi ya Jenerali. Ulinzi wakaweza kupoteza bao 1-0 dhidi ya Tusker. Kariobangi Sharks wakaweza kuwachabanga wale Nzoia Sugar mabao 3-0. Ukizungumzia Nzoia Sugar, Joash, msimu uliokamilika wa mwaka 2022 2023, Nzoia waliandikisha matokeo mazuri sana. Wengi ama pia waliweza kumaliza katika nafasi 4 bora za ile ligi ama jedwali, za ile jedwali ya ligi kuu ya soka nchini. Lakini msimu huu wameweza kuhangaika sana. Kwa lugha ya kimombo wanasema inconsistency, na wamejipata katika nafasi ya mwisho, katika nafasi ya 18 kule chini, huenda wakashuka daraja. Kwa nini? Walipomaliza katika nafasi ya 4 ama katika nafasi 4 bora, wachezaji wale ambao walikuwa tajika, wale wachezaji chipukizi ambao walikuwa wanajituma zaidi waliweza kuhama zile klabu. Pia tukaweza kuona kocha wao akaweza kuondoka. Kwa hivyo wamezidi ama baada ya wale wachezaji na ule kocha kuondoka, basi pia wamepata wakati mgumu. Bidco wakaweza kuandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Posta Rangers. Wengi wanajiuliza nini kipi ambacho kimeweza kufanyika katika Posta Rangers. Ukiangalia msimu ulipoanza, hawa Posta Rangers walikuwa wanaongoza kwenye jedwali. Kuna wengi ambao walitabiri kuwa mwisho wa siku ama mwisho wa msimu Posta Rangers watakuwa wanatoa ushindi katika ama watakuwa wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya soka. Lakini ilifika mahali raundi ya 16 18, wakasuasua jana wakapokezwa kichapo na Bidco. Shabana wakaamua hatushindwi, hatutashinda.
Wameshindwa sana.
Wakatoka sare tasa dhidi ya Kakamega Homeboys, alafu Bandari ikasajili pia sare tasa dhidi ya wanabenki KCB. Talanta ikachabangwa na Nairobi City Stars. Hao Nairobi City Stars ni baadhi ya timu ambazo haswa zinazingatia talanta za chipukizi, wachezaji wachanga zaidi. Ukiangalia historia ile klabu kwa sasa, kama kuna mchezaji mzee kwenye kile kikosi ama ana 27 hivi ndio.
Kuna miaka mingapi? Labda 27. Huyu ndo mdogo kabisa, ndo mkubwa kabisa.
Alafu Murang'a Seals 0-0 dhidi ya Moroni. Lakini mechi kubwa tulivyokuwa tukisema ni kati ya Gor Mahia na AFC Leopards.
Mashemeji Derby.
Ndio, na pia makocha waliweza kuzungumza, kocha wa AFC Leopards ama kocha wa Gor Mahia ambaye ni Jonathan McKinstry pia aliweza kuzungumza kutueleza je, ni kipi ambacho ameweza kukifanya akaweza kushinda mechi hii, na pia kocha wa AFC Leopards pia akaweza kutueleza ni kipi ambacho amekifanya kuhakikisha kuwa licha ya wao kushindwa wamecheza vizuri. Wacha tuwasikize.
We're chasing the league title. 3 points is what's required every week. Someone asked me the other day, Gor go into this game maybe as favourites, and a lot of other people sort of say, try and brush away that favourites tag. But I think for Gor, what game during the KPL season are we not favourites for? The expectation, the history of the club is that there's pressure on us to win football matches. Every game is worth the same. It's 3 points. But there's no doubt about it. The Mashemeji Derby feels like it's worth more, and it's definitely worth more in terms of the emotion that it brings. But then a derby towards the back end of the season.
Mixture of feeling. I believe that today was the chance to make 3 points.
Or minimum one, but considering the red card in the first half, playing, I don't know, 50, 55 minutes against 10 players, in our quality we should score the goal. So I would like to apologize to our fans which came in the numbers. I would say both fan base, they did good atmosphere for the derby.
Kocha wawili hapo Joash, kocha Jonathan McKinstry, kocha FC Leopard wakizungumza. Na pia ukiangalia yule kocha wa FC Leopard, wengi wanasema yule ni Klopp, yule kocha wa Liverpool pia.
Lakini naona kuna matumaini kwamba hata baada ya timu hiyo nyingine kushindwa, basi wanasema ipo, watapata siku. Haya, tuangalie mengine na.